Katika dakika hizi 5 nataka nikuamshe katika usingizi wa kuweza kukatishwa tamaa. Nataka nikuamshe katika usingizi ambao ulisababisha ukalala kwa muda mrefu sana kwa kukatishwa tamaa na watu ambao mwisho wa siku haukuweza kujua kwamba vitu wanavyokuambia havina mchango wote katika maisha yako. Niweze kuambia kwamba katika maisha yako usipime maisha yako kwa wakati wa sasa hivi uliokuwa nao. Inawezekana upo katika wakati mmoja ambao ni mgumu sana katika maisha yako. Inawezekana upo katika wakati ambao unashindwa kuweza kuelezea kwa watu wengine jinsi unavyojisikia, lakini wakati huu wa sasa hivi usipime maisha yako ya kesho, kwamba future yako ya sasa ya kesho au kesho yako haipimwi kwa wakati uliokuwa nao kwa sasa hivi. Haijalishi una wakati mgumu kwa namna gani, haijalishi ulishaambiwa maneno ya kukatisha tamaa na watu wangapi katika maisha yako. Inawezekana ikawa rafiki zako wanakuambia kwamba wewe hauwezi ukafanikiwa katika maisha yako. Inawezekana wazazi wako wanakuambia kwamba ndoto ulizokuwa nazo hauwezi ukazitimiza. Inawezekana jamaa zako wanakuambia kwamba wewe unaongea vitu ambavyo havieleweki. Inawezekana ni watu ambao unawaamini katika maisha yako wanakuambia kwamba biashara ambazo umeanzisha haziwezi kukufikisha katika maisha yako. Nikwambie kitu kimoja kwamba siku zote unaposhirikisha mtu mawazo uliokuwa nayo, anaweza kukucheka kwa sababu anaona ni kwamba jinsi unavyomshirikisha mawazo uliokuwa nayo ni kama upo sawa na yeye. Unavyomshirikisha ndoto ambazo yeye hawezi kuona kesho yako jinsi ilivyo, anaona kama umechanganyikiwa. Lakini hayo ndo maisha yako. Hayo ndo maono yako. Hayo ndo maisha ambayo unapigania kesho yake uweze kuyaishi. Lakini sio kila mmoja ambaye anaweza akatambua ndoto uliokuwa nayo. Sio kila mmoja ambaye anaweza kaelewa nyakati ambazo unaipitia kutokana na vitu ambavyo unavifanya ili uweze kutimiza ndoto uliokuwa nayo. Kwa kama leo hii umekaa, umekata tamaa, unaona kwamba ndoto zako hazifai kwa sababu ni rafiki yako amekwambia kwamba ndoto uliokuwa nayo haifai, au kwa sababu rafiki yako amekwambia kwamba unafanya vitu vya bunuasi. Ndugu yangu, nataka uamke. Anza kufanyia kazi ndoto uliokuwa nayo. Anza kufanyia kazi maono uliokuwa nayo katika maisha yako. Kwa sababu mwisho wa siku maono uliokuwa nayo au ndoto uliokuwa nayo ni wewe ndiye ambaye unapaswa kuweza kuishi vile vitu ambavyo unaviona katika akili yako. Maisha yako sasa hivi usitake kuweza kufanya determine maisha yako ya kesho. Unaweza ukapitia nyakati ngumu kwa sasa hivi, lakini ni kwa sababu nyakati hizi ambazo unazipitia ni kwa sababu ya kutengeneza kwa ajili ya baadaye. Unaweza ukapitia nyakati ambazo haukubaliki na mtu yoyote, nyakati ambazo unatukana na watu, lakini nyakati ambazo unapitia kwa sasa hivi hazidetermine kesho yako, lakini zinaweza zikadetermine nyakati zinazokuja endapo hautakata tamaa na ukaweza kujifunza kwamba kitu ambacho nakifanya kweli kina upekee fulani ambao sio kila mmoja ambaye anaweza kuuona. Kwa inabidi uamke. Kama ndoto uliokuwa nayo anza kuifanyia kazi. Kama ulikata tamaa kwa sababu ya kuambia vitu fulani na watu fulani, amka, kile kitu ambacho ulikuwa unakatishwa tamaa anza kufanyia kazi. Kama inawezekana ulipata hasara katika biashara fulani, kama inawezekana ulianzisha jambo fulani lakini likaishia njiani, isiwe chanzo cha kuweza kusema kwamba wewe hupaswi kuweza kufanikiwa katika maisha yako. Amka kwa sasa hivi, anza kufanyia kazi, anza kujiona mpya, anza kuvaa uhalisia wa kitu ambacho unakiona katika akili yako. Anza kuvaa uhalisia katika maono uliokuwa nayo ya kesho yako itakuwaje. Kwa sababu chochote kile kinawezekana. Kuna msemo mmoja ambao huwa napenda sana kuutumia, anasema kwamba kama una uhai basi chochote kile ambacho unawaza unaweza kukitimiza. Ni mfu tu ambaye hawezi kutimiza malengo, kwa sababu mfu hana akili ya kuweza kutafakari. Mfu hawezi kutengeneza maono, lakini wewe bado ni mzima. Mungu ameweza kujalia uhai, Mungu ameweza kupatia pumzi na unavuta kila siku. Hii ni sababu tosha kwamba malengo uliokuwa nayo, maono uliokuwa nayo unaweza kutimiza. Hivyo kuanzia leo pigana kwa hali na mali maono uliokuwa nayo uweze kuyafanikisha. Pigana kwa hali na mali maono uliokuwa nayo uanze kuyasogeza uweze kuyatimiza. Weka malengo, tafuta watu sahihi ambao tunasema ni decision helper wakusaidie ili mwisho wa siku uweze kufikisha malengo uliokuwa nayo. Mimi naamini kwamba ndoto zako zinawezekana. Mimi naamini kwamba maono yako yanawezekana kuweza kutimia. Sasa usiniangushe na ukafanya maono yako yasiweze kutimia. Maono yako yanawezekana, fanyia kazi ili mwisho wa siku wote kwa pamoja tuweze kufurahia mafanikio yako. Mimi naamini kwa video hii utakuwa umebadilika. Kwa video hii itakuwa imekuamsha katika usingizi wako wa kuweza kukata tamaa. Naomba nikutakie wakati mwema na Mungu akubariki.